We umeshika mamilioni, mwingine hali mbaya, kwako mapenzi yanakupa tabu, mwingine anasikia raha kama karagabao. Chenga, haieleweki, chenga, ni chuma ama mbao. Chenga, chenga ni chenga, kama karagabao. Chenga, haieleweki, chenga, chuma ama mbao. Chenga, yani ni chenga.
Ehe. Sawa. Jamani. Ehe. Sisahau mke wangu. Jamani. Rumba mimi. Eh. I love you too mke wangu. Jamani. Kupendwa raha. Eh. Yaani unajua ukiwa na mwanamke mzuri raha sana. Unajua kuna watu wengine na wanawake kama hawajaoa vile, haiwezekani unakuwa na mwanamke asubuhi mpaka jioni hata hajakutumia message, hujampigia simu. Huyo sio mwanamke, huyo atakuwa nini unajua? Anaitwa kifaa cha kufanyia mapenzi. Yaani, Aisha. Sasa kiukweli, yani kiukweli, unajua kuna vitu Mungu akikubariki akikupa, mshukuru na jisifie. Yaani ukizungumzia katika mtaa huu na maskani hii, kijana mwenye mwanamke mzuri kushinda wote ni Rumba, ni mimi jamani. Unajua mke wangu yukoje? Yupo namba 8 hivi. Yaani anakuja namba 8, namba 9, yani anakuja kama nakataa hivi, unajua? Yaani anakuja afu kama nakataa. Jamani Mungu huyu. Rumba mimi. Nanipoze na juisi. Kiukweli hii juisi nakunywa kwa sababu washikaji zako nimekuja kuwatembelea. Piga story. Juisi anatengeza mke wangu ni nzuri zaidi ya hii. Vumilia tu dada, maisha ndio yalivyo. Nani yuko ndani?
Sasa mwenzetu nao mawe vipi?
Nani yuko ndani?
Wewe unakuwaje na mama kuja kumpopoa babangu na mawe ndani au? Eh? Mbona unapenda kuniaibisha lakini wewe?
Babako ndipo ndani.
Sasa babangu amekuja yumo ndani.
Jamani, Mungu huyu. Afu aliniomba anataka ita, anasikia baridi maji, akioga maji baridi.
Tena amefuata hicho hicho. Una hela? Umemnunulia? Umemnunulia?
Sasa leo Rumba yuko vizuri. Sasa cha msingi wewe mwambie hivi, kuwa aliyegonga ni jirani wa mtaa wa pili, sio Rumba. Na mimi kama Rumba leo nitachelewa kurudi. Sawa, najua mpaka atakapoondoka mimi ndo naingia.
Sawa, ila sasa usichelewe. Usichelewe kurudi, sawa? Haya.
Umeondoka?
Ameondoka.
Siamini. Mimi niache niondoke. Siwezi kuendelea kukaa hapa baby.
Bwana usiondoke.
Ah, anaweza karudi sasa.
Si umeshaondoka, usiondoke.
Baby niache tu. Siku nyingine nitakuja.
Yaani kuna muda mwingine hivi nasemaga Mungu huyu. Unajua kachai kama kajioni. Okay. Nilikuwa na mke wangu amenipikia pale, amevaa kanga moja basi. Nimeenda nyumbani sasa. Nilicho kikuta. Baba mkwe amekuja. Eti amekuja tena. Babangu mkwe ana vizinga vizinga. Kiongozi kingi. Kiongozi kingi mwenyewe.
Inakaje mzee?
Karibu bwana. Mpe bwana kiongozi akae. Niambie baba. Nilikuwa nawaambia ndugu zangu. Mimi kama Rumba, si ndio? Napenda
Ngoja kidogo. Zuena. Niletee chai na mimi.
Kachukue chai bwana, acha mwinyi. Kingo bwana we. Kingo. Kachukue bwana. Ndio kitu ambacho nilikuwa nawaambia. Kwa mfano mimi asingekuwepo babangu mkwe saa hizi, ningeenda pale, ningepikiwa chai na mke wangu, ningekunywa, kila kitu ingekuwa vizuri. Kukaa na nyinyi hapa navumilia tu sana rafiki zangu.
Hivi unajua Rumba? Iko jamii huko nje inaweza kuchukulia kama wewe ni chenga.
Sio kama chenga, ni chenga kabisa ile che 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 che.
Kingo. Nilikuwa naambia hapa. Unajua kuna maisha tunatafuta sana hela, kupata vitu vingi vizuri, magari kama lako hilo na vitu vingine. Lakini kama unakosa mwanamke mzuri, Kingo, hauna haja ya kuishi tena. Unajua kama mi Rumba, haya magari yako sihitaji. Nikiongea tu mke wangu nahisi kama namiliki Benzi, Vogue. Yaani kuna muda mwingine mke wangu kaamka asubuhi namkuta kama BMW, ana masuala mengi.
Rumba hoyo.
Wewe kijana, unataka kuongea na mimi nini?
Unajua braza, pale nyumbani kwako kuna mtu anavaa kobazi zako.
Kobazi zangu? Kobazi zangu nyeusi kipindi naondoka nyumbani niliziacha zikiwa ndani. Kobazi zipi hizo jamani?
Tatizo lako braza, washindanielewa wewe. Kuna mtu anavaa kobazi zako.
We kijana, naomba unisikize na unielewe kwa makini sana. Kama huna shughuli ya kufanya na umevuta bangi, naomba niache. Unajua mimi namba yangu mengi yananitibua na usiniongezee. Kwa naomba niache. Endelea shughuli zako, sawa?
Hapana kaka, mimi nikaona kabisa sio jambo zuri, hivyo nimekuja kukueleza.
Wewe umetoka huko, umetokea huko?
Mimi nimetokea huko.
Kama umetokea huko basi rudi, fanya mambo yako. Sitaki mazoea, Mimi nataka tuheshimiane.
Kweli wajinga ndo waliwao. Utaendelewa kuliwa braza.
Yaani mke wangu, siku zote naambiaje, ukiulizia mtaa huu mwenye mwanamke mzuri ni mmoja tu. Nani? Ni Rumba. Yaani muda mwingine najiona kama napaa hivi. Jamani, naambia mke wangu ana nyama, ana vidimples kwa mbali. Jamani mimi nazari. Sasa mke wangu, naomba nikuombe leo kitu kimoja.
Gani?
Leo nitachelewa kurudi kazini. Sawa, bosi wangu kuna kazi amenipa kule. Umeelewa? Ni kwa leo tu baby jamani. Wewe.
Sawa. Hamna shida mume wangu. Kwa hiyo unachelewa kurudi nisikuwekee chakula.
Leo chakula usiniwekee kwa kweli. Kwani mke wangu utakupika nini?
Ndizi na samaki.
Ah jamani, ndio chakula ninachokipenda hicho. Jamani. Hivi unajua nikilaga ndizi na samaki najisikiaje? Nakuwa kama yange yange. Nakuwa hivi. Sasa baby, acha mimi niende. Sawa baby?
Sawa mume wangu.
Sawa. Sawa, acha mimi niende kazini. Sawa baby?
Haya, nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia baby. Ah, mke wangu, usijali. Kila kitu kiko vizuri.
Sasa nani?
Usijali, mwambie baba nimejipanga. Baba. Ngoja nifunge mlango. Jamani. Baba. Kakuta.
Na atakuwa ameenda chooni. Aliniambia na nani?
Sawa, kanitie. Baba.
Nipo ni kijana wako. Mwambie leo niko vizuri, nitanunulia ita na jagi. Sawa.
Mume wangu atakuwa yuko kwenye choo kile cha kule chumbani.
Nini? Baba, dadi, leo rumba yuko vizuri, kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa. Mwambie baba. Baba tena leo yupo kwenye mapazia. Baba, toka bwana, niko hapa. Baba njoo bwana. Baba wewe njoo. Na shida gani baba? Leo niko vizuri. Kingo. Kingo. Mke wangu. Huyu si Kingo.
Mume wangu, nimeumbuka mimi. Unaenda wapi? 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 Rudi, rudi, rudi. Unaenda wapi? Wapi unaenda? Unataka unikimbie mimi uniachie? Wewe ndio umesababisha, wewe ndio umenitongoza, wewe ndio umesababisha.
Hana ugonjwa wa kuanguka wewe.
Ana ugonjwa kuanguka hajawahi.
Sasa imetokea nini?
Wewe ndio umesababisha, umenitongoza.
Sasa wewe kwa nini umekubali? Eh?
Mume wangu, mume wangu.
Eh? Hebu ngoja kwanza.
Fanyaje mama?
Wewe kwa nini usingekataa sasa? Eh? Kwa nini usingekataa? Wewe ndio umeataka. Kwa nini usingekataa sasa? Eh? Yaani neno moja tu kukwambia kwamba mimi mwenyewe aliniambia alikuwa anakusifu sana, sijui wewe yaliyomo yamo sijui na nini. Sasa mimi nitaka kuona kujaribu tu sasa.
Unaenda wapi? Rudi. Nakwambia.
We umeshika mamilioni, mwingine hali mbaya, wako mapenzi yanakupa tabu, mwingine anasikia raha kama karagabao, haieleweki ni chuma ama mbao, chenga ni chenga kama karagabao, haieleweki chuma ama mbao, yani ni chenga.
Mbia jamani.
Kichwani mawenge na wasiwasi ulojazana, nani anipende? Ndilo swali najiuliza. Wengine nitapata wapi pesa? Wengine nitajenga lini nyumba? Wengine nitapata wapi mpenzi wa kweli maishani? Kama karagabao haieleweki, ni chuma ama mbao, chenga ni chenga kama karagabao.